Ukiachana na huo mchongo, story nyingine ambayo ni kubwa zaidi kutoka E-News na ni exclusive, hey, inamhusu Bright. Yeah, Bright anasema kwamba hajawahi kuangusha mashabiki wake, na hii ni baada tu ya kuondoka kwenye management ambayo alikuwa anasimamia kazi zake kipindi cha nyuma. Watu walitegemea kwamba angefeli, yo michongo isingekaa sawa kutokana na issues ambazo zilikuwa zinajitokeza day by day, but haijawahi kuwa hivyo. Kila siku anatoa ngoma na ngoma inakuwa ni kali. Hey, Bright amepiga story na E-News.
Na ziko kiushindani. Shabiki ambaye ameniamini mara ya kwanza mpaka leo mimi sijaamini kama nimemwangusha shabiki yangu, kwa sababu pia naleta vitu tofauti tofauti vya kuweza kusema askariri mziki wa Bright na testi tofauti tofauti ili kutengeneza wigo mkubwa wa mziki wangu kwenye ushindani Tanzania, East Africa na duniani. Kwa hiyo mimi nachokiamini zaidi ni support yao. Kwa hiyo wazidi kusupport. Bright anawaahidi kufanyia kazi nzuri. Haimaanishi siko kwenye management au niko kwenye management. Sasa kama siko kwenye management niache kufanya mziki? Nisiache, basi nafanya hii kazi kwa sababu ni kazi ambayo inasaidia ndugu zangu kwa hicho hicho kidogo ambacho nachokipata.
Haupo kwenye management na unaona utatusua hivi hivi mwenyewe ama bado unaangalia mtu ambaye mtasuti?
Kiukweli management ni kitu muhimu na kila mtu anahitaji watu wa nyuma sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi nahitaji watu sahihi ambao wanaweza kunitoa kwenye hii hatua na kunipeleka hatua nyingine. Kwa hiyo kinachofanyika siwezi tu kusema niko kwenye management au niko na mtu fulani ambayo sijaamini kwamba kuna nini kitaongezeka. Kwa hiyo nahitaji mtu sahihi ambaye anajua Bright ni msanii mzuri na msanii mkubwa, tutetee nafasi yake na tutengeneze ukubwa zaidi ili aweze kuwa mkubwa zaidi. Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba jamaa yule kama anavimba sana, alafu anaona kama anaweza kila kitu, ndio maana wanashindana na managers nini.
Sidhani kama kuna mtu yeyote mimi nishawahi kushindana naye kwenye kazi yangu. Kwa hiyo watu ambao nafanya nao kazi wana ukweli ndani ya hichi. Kwa hiyo sioni kwamba kuna mtu anaweza akaongea vitu kama hivyo. Mara nyingi mimi kama hatujaweka kila kitu sawa, basi hatuwezi kufanya kazi. Na mkifanya kazi labda kutakuwa na mambo mengine tofauti, na kwangu mimi sina tofauti na mtu yoyote. Yeah.
Hii ngoma yako ya ndoa ni ngoma ambayo kila kitu kuandika nini, utunzi ni wewe mwenyewe.
Yeah. Uandishi wote na pia muundo wa mziki niliuanzisha mimi, kwa hiyo nilipopeleka kwa Moko akaboresha zaidi, na nashukuru ngoma imetoka kwenye ukubwa ule na watu naamini watazidi kuipenda kadri siku watakavyo ipa umakini zaidi. Yeah.
By the way, ni ngoma nzuri sana, hongera. Kwa hichi kipindi cha corona hatuoni Bright bana akifanya kitu chochote kuhusiana na corona. Yupo tu kama raia kawaida, na wewe ni public figure, watu wanatamani kusikia kutoka kwako kidogo, ukiinspire watu kwenye kunawa nini.
Hivi bana, hii ni issue serious sana. Kwa hiyo kwangu mimi na kwa uelewa wangu nisingependa zaidi kujiweka huko, lakini ni tatizo ambalo liko kwenye jamii yetu, dunia sasa hivi tunateseka na tunaliwaza hili gonjwa. Kwa hiyo kuna watu wana taaluma zaidi na uelewa zaidi ambao wanatuelewesha tu jinsi gani ya kuweza kuepuka na hili janga. Kwa hiyo kwangu mimi pia ni mwanajamii kama ulivyosema. Kwa hiyo inabidi ni participate kama mwanajamii ambaye
Kwa hiyo hutaki kuitumia nguvu yako kama msanii kushawishi watu au kuelimisha yani.
nitatumia, lakini nisingependa kumuiga mtu fulani kwa sababu hata viongozi wameongea, kwa sababu ni kitu ambacho kinapoteza nguvu za taifa na nguvu za vijana, wazee, kila mmoja. Kwa hiyo kwangu mimi nikipata wasaa basi nitawasilisha kitu gani ambacho naweza nikakionyesha ili watu wawe makini zaidi na kujikinga. Nataka niwape surprise. Mara nyingi Bright huwa haongei kwenye kazi zake, lakini anawapa shtukizo. Yeah.
Kwa hiyo kwenye management yako ile mwanzo mlivunja mikataba kila kitu yani.
Kwanza hatukuwa na mkataba. Kwa
Okay, kwa mlikuwa mnafanya kazi tu kishikaji.
kazi kifamilia, kwa sababu mimi na wale ni watu ambao tunajuana muda mrefu. Watu hawamjui Bright, wale watu mimi najuana nao. Kwa hiyo mwisho wa siku tulifanya kazi kirafiki na kifamilia. Ilipohitajika kufanya kazi kimkataba ndo kidogo kulikuwa na mambo ambayo hayajakaa poa. Kwa kila mmoja akasema bana, kulingana na hivyo basi mimi ngoja nifanye kazi zingine, na wewe kama unawezekana pata mtu fanya naye kazi, hivyo tu, hakuna tatizo lolote.
Kwa hiyo